Chama cha Mapinduzi kinafanya mkutano mkuu wa chama mkoani Dodoma katika kuwapata wagombea wa nafasi mbalimbali za chama ikiwemo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar. Riyadh TV imezungumza kwa njia ya simu na kada wa CCM Mbaruk Mratib, anatoa ufafanuzi kuhusu mkutano huo na namna nafasi hizo ikiwemo nafasi ya umakamu mwenyekiti inavyopatikana.
Pewa nafasi tano: nafasi ya mwenyekiti wa CCM Tanzania, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara na nafasi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Bara na nafasi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Zanzibar. Kwa hiyo mwenyekiti ni utaratibu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano ndio anatarajiwa kuwa mwenyekiti, kuendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na utaratibu wake atajaza fomu, itajadiliwa na jina litateuliwa kuwa mgombea. Ni haki ya mtu mwingine yoyote mwana CCM kuchukua fomu. Kwa hiyo lakini kwa nidhamu na kwa itikadi ya chama chetu, basi sote tunaridhia kwamba mwenyekiti wetu na rais wetu achukue fomu na awe mgombea pekee. Hivyo hivyo inakuwa kwa makamu mwenyekiti wa Zanzibar ni kwamba rais wa Zanzibar ndiyo tumekuwa na utamaduni wa kumfanya kuwa mwenyekiti, sio katiba, ni utamaduni na tumeuridhia na tunaudumisha. Hivyo matarajio yetu na mipango yetu ndani ya chama ni kwamba rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anayemaliza muda wake ndio alikuwa makamu mwenyekiti na ndio makamu mwenyekiti ambaye muda wake unaweza ukaishia kesho au kesho kutwa siku ya uchaguzi. Lakini rais wa Zanzibar aliyepo sasa Dr. Hussein Mwinyi ndio anaingia kwenye makamu mwenyekiti kwa nafasi hiyo na atajaza fomu peke yake. Wanachama wengine wanayo haki ya kujaza fomu na hazuiliwi mtu, lakini utamaduni na heshima ya chama chetu tunampa fursa. Na makamu mwenyekiti bara ni hivyo hivyo, nafasi iko wazi, wanachama watajaza fomu. Mara nyingi itajaza fomu, lakini jina hupendekezwa moja. Kwa hiyo kamati kuu imeshakaa jana, imefanya mapendekezo na lakini bado ni siri ya chama, hatujajua ni nani na nani wamependekezwa, na chama chetu kimebobea kwenye utunzaji wa siri. Kwa hiyo lakini leo halmashauri kuu ya taifa imekaa kikao cha maamuzi ya mwisho ya uteuzi. Kwa muda mfupi ujao tutapata orodha ya majina ya walioteuliwa kuwa wagombea kwa nafasi hizo tano nilizokutajia: mwenyekiti wa CCM Taifa, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, wajumbe 20 wa halmashauri kuu ya CCM Tanzania Bara na wajumbe 20 wa halmashauri kuu ya CCM Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo anapigiwa kura makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar anapigiwa kura, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyekiti wa CCM anapigiwa kura. Wote maana si nafasi za uteuzi, ni nafasi za kupigiwa kura. Wanateuliwa na halmashauri kuu ya CCM kuwa wagombea. Alafu mkutano mkuu wa CCM utakaokaa kesho tarehe 7 na tarehe 8 ndio utapiga kura. Hatujajua kura itapigwa mwanzo tarehe 7 au utapigwa tarehe 8. Hiyo ni ratiba za ndani za vikao ambazo tutajulishwa baada ya leo kama halmashauri kuu kumaliza kikao chake. Ni tarehe 7 na 8. Kwa hiyo uchaguzi ni tarehe 7 na 8 kwa sababu yani kuna ratiba ya kufanya mkutano mkuu. Mkutano mkuu ni siku mbili. Kwa hiyo inaweza kuwa pengine siku moja ni siku ya kupitisha taarifa mbalimbali, kusoma taarifa za utekelezaji, taarifa za uhai wa chama, hali ya kisiasa, pengine inategemea na ajenda zilizoandaliwa. Tuna mapendekezo ya katiba mpya ya chama inaweza ikapitishwa. Kwa hiyo pengine siku hii ya mwanzo ikawa ni siku ya kupitisha. Hiyo ni ratiba ambayo hatujajua sisi viongozi na wanachama ambao si sehemu ya wajumbe wa maandalizi ya jambo hilo.
Wanachama wa CCM Zanzibar nao wako tayari kumpokea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa katika nafasi ya makamu mwenyekiti baada ya kuchaguliwa huko mkoani Dodoma.
Kwamba nashukuru mwenyekiti wetu, rais wetu wa Zanzibar wa Baraza la Mapinduzi ndugu Hussein Mwinyi anakwenda kukabidhiwa kiti chake wa chama wa Zanzibar. Kwa hivyo tunachukua furaha, tuna furaha nyingi sana kuweza kupata mwenyekiti huo ili kutuendeleza tuwe pamoja na kushirikiana na wanachama. Chama kitaongozwa vizuri na tutakuwa naye vizuri, tutashirikiana naye kwa mambo yote ya Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali.
Muunge mkono rais wetu atakapokuja na akatoa maoni yake, ili tumuunge mkono atuimarishe sisi wanachama wa jimbo la Kwahani.
Hapa tegemeo letu akaze, aamue uamuzi mgumu kama kweli tunataka nchi iende mbele, naye tunamkabidhi hili chama hili. Maana hili chama sio chama kidogo kidogo hivi, chama kubwa ndio linobeba vyama vyote, wanabebwa na chama hichi. Kwa hiyo kama wale watu ambao wako chini yake hawajamsapoti, hapo hakuna atachokifanya. Lakini kama watamsapoti, chama kitakwenda mbele, chama kitazidi kuimarika mpaka mwisho wa dunia.
Tushikamane, kesho kutwa tumpokee, ikiwa airport, ikiwa bandarini, tujitokeze kwa wingi ili tumpokee mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi.
Mimi binafsi ninampongeza kushika madaraka ya miaka miwili, na hivi sasa hivi tunamkushania kuwa nini, sina wasiwasi naye, tutavuka salama katika nini. Mambo mazuri hayataki haraka. Kaeni vijana, na sisi tuko nyuma vijana, mtayaona wenyewe baadaye. Tunatumika sisi, Karume kafa, nyumba si tunatumia sisi mpaka leo. Haya basi ndio hivyo. Kwa hivyo rais kupewa makamu mwenyekiti wa chama barabara hatujatupa, tunampa pongezi.
Kawaida nafasi ya makamu mwenyekiti uchaguzi wake hufanyika kila baada ya miaka 5 na hufanyika mkoani Dodoma kupitia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi.